Hii ni Promover TV, mtazamaji na msikilizaji ambao unasikiliza. Leo ni wasaa mzuri ambao nimekutana na Goodluck Gozbert na yapo mengi ambayo tumeweza kuzungumza. Nikuombe radhi wewe ambao unasikiliza sauti hii na kutazama tu picha hii, ni kutokana na kwamba tukuweza kufanya interview hii ama mazungumzo haya kwa njia ya video, ila tumeyasogeza kwako kwa njia ya sauti, na ni kutokana na changamoto ambayo tuliweza kuipata na tunaendelea kukuambia ama wale ambao wanaweza kuelewa kwamba baadhi ya vifaa vyetu viliweza kupata shida. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia tu mfumo huu kwa baadhi ya video, na wewe ambao unaendelea kutusupport na kuendelea kutupa ama kutuunga mkono, endelea kufanya hivyo ili kuweza kuweka mambo sawa na kuweza kupata sasa vifaa tena upya na kuweza kufanya kazi. Shukrani sana. Mimi naitwa Eric Audax.
Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Niko na mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert ambaye nimekutana naye hapa. Yapo mambo ambayo tunaweza kuzungumza kuhusiana na vile ambavyo kazi yake au huduma yake anayoifanya na mambo mengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen mtumishi.
Tuko vizuri.
Goodluck Gozbert, umekuwa kimya miezi kadhaa hivi ambapo hatujasikia kazi mpya ambayo imetoka.
Naam. Yeah.
Utaratibu wako uko vipi katika kuachia kazi na kihuduma pia?
Mi nafikiri nimekuwa moja kati ya wale waimbaji ambao kuna kipindi tu wanakuwa kimya, na inatokea mara nyingi sana. Sema sasa nikitoa wimbo watu wanasahau kama kuna kipindi pia nilikuwa kimya, ila kila ninapotoa labda album huwa nakaa kimya. Naweza kutoa series ya nyimbo kadhaa nikakaa kimya pia. Kwa nini? Hii yote ni kutengeneza nafasi kwa nyimbo nyingine pia ziendelee kupata nafasi ya kusikilizwa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa unaona mara nyingi tunaweza tukakaa kimya muda mrefu, na mara nyingine unaona tuna kuwa tukai kimya, tunaachia nyimbo wanaweza back to back. Yeah.
Inakuathiri kiasi gani kukaa kimya kwenye uimbaji alafu kurudi kuachia kazi nyingine?
Hakuna athari zozote ambazo tunazipata. Binafsi yangu hakuna athari yoyote ambayo huwa naipata, lakini nafikiri kuna wale ambao ni mashabiki wa muziki. Unajua kuna mashabiki wa injili na kuna mashabiki wa muziki. Inawaathiri kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana unaona mtu anaweza kuambiwa neno la Mungu akaambiwa labda Mathayo 1:1, Yohana 1:1, akataka kitu zaidi ya hicho, yani kwamba zaidi ya hiki hamna kingine ambacho tunaweza tukasikia, tuambie zaidi. Sasa katika kutaka kuambiwa zaidi ndio unakuta hivyo mtu anaenda labda paka kwa mganga aone kitu, au aende kwa mchungaji ambaye licha ya kusoma neno la Mungu akimaliza pia afanye tukio ili tuone kweli hili neno lina uzima ndani yake. Kwa hiyo nafikiri kuna mashabiki na kuna wale ambao ni mashabiki wa injili na mashabiki ambao ni mashabiki tu wanaoshabikia chochote kile kinachotokea.
Okay.
Yeah.
Na katika uimbaji kumekuwa na watu wengi wanasema Goodluck Gozbert si mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kama msanii tu wa nyimbo za Injili. Inakuathiri kiasi gani unapoitwa msanii wa nyimbo za Injili na sio mwimbaji?
Hainiathiri kwa kiasi chochote, kwa sababu mfano mtu akiamua kukuita msanii pia anaheshimu sanaa inayotumika, kwa sababu utunzi ni sanaa. Kwa wale ambao wamesoma vipengele vya sanaa, kuna kipengele kinaitwa utunzi. Kwa hiyo ukiweza kuandika neno moja, mpangilio wa maneno kutoka 1 2 3 kwenda 4 ni sanaa tayari. Kwa hiyo mtu akikuita msanii, unajua anaheshimu pia kitu ambacho we unaweza kukifanya, pengine yeye hawezi au pia kuna watu wengine hawawezi. Kwa hiyo huwa hainisumbui, hasa pale ambapo natambua kwamba okay, kusudi la kuimba kwangu ni lipi. Hicho tu ndio kikubwa. Lakini kusikia mtu anakuita msanii pia ni heshima anakupa.
Yaani haisumbui chochote.
Hapana, hapana.
Na kuhusu nyimbo zako kumekuwa na ile tabia ambayo sisi ama watu wengi wanaosikiliza tunajua Goodluck Gozbert mwimbaji anafanya huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Tunatamani kusikia Yesu akitajwa, kumsikia Roho Mtakatifu akitajwa, kusikia maombi. Nyimbo nyingi za Goodluck hazina kusisitiza watu waombe, zinakusisitiza tu kwamba ninakuamini, nafanya nini. Hapa iko vipi? Na Yesu kwa nini hatajwi kwenye nyimbo zako kama ambavyo watu wanaosikiliza kazi yako wanasema?
Huwa nasikitika kila wakati mtu akiniambia Kwa nini umtaji Yesu kwenye nyimbo zako? Kwa sababu yani unajiuliza kwa nini mtu aimbe nyimbo za Injili kama hajaokoka? Anayeokoa ni nani? Umeona eh? Na kuna wakati mtu anaweza kawa anahisi no, nakwepa, no, nimeshaimba sana kwa habari ya jina la Yesu sana. Lakini kwa sababu kuna watu fulani wenye mapando yaliyopandwa kutoka kuzimu wanaamuaga tu kwamba sasa tutaamua kukipa nguvu kitu fulani mpaka watu wakichukie hiki waone hiki kina nguvu zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anakazana, anang'ang'ania, huyo bwana asemagi jina la Yesu, wimbo upi ambao sijamtaja Yesu? Nikisema Mungu na kushukuru, Mungu kwangu ni nani? Kwa sababu Biblia inasema, ukienda kusoma kwenye Yohana 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwake Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Biblia hiyo inasema huyo neno akavaa mwili naye akaja kwetu. Inamzungumzia Yesu. Hasa nikisema Mungu na kuheshimu na kushukuru, bado nataka nikwambie Mungu wangu ni yupi, na unajua nimeokoka, naimba nyimbo za Injili. Vitu vingine mtu anatengeneza ajenda ambazo anajua okay, nyuma yake kuna roho inayoisukuma kwa ajili ya kuua kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha ya watu. Okay, sawa, tuseme Goodluck haimbi nyimbo za Injili, si ndio? Je, naimba watu wafanyeje? Walewe, wanywe pombe, wauane, wafanye kipi? Kina ushetani katika uimbaji wangu? Napoimba, umewahi kusikia mtu amesikiliza nyimbo yangu akatoka akasema aisee, baada ya kusikia huu wimbo, yani natamani niende kwa mganga kabisa. Sio kama unanielewa. Unaona ni vitu watu wanatengeneza kwa ajili ya maumivu ambayo yanaambatana na roho zisizotoka kwa Mungu. Ni kama Mafarisayo tu ambao kila siku walikuwa wanamuuliza Yesu, wanamfuata wanamwambia, tuambie haya mambo unayafanya kwa mamlaka ya nani? Umepata wapi mamlaka ya kufanya haya? Kwa sababu Yesu alikuwa anaponya mpaka wagonjwa siku ya Sabato. Yesu anaponya siku ya Sabato kwao na utaratibu wao, siku ya Sabato hutakiwi kufanya kitu. Na ilikuwa mbaya zaidi hata Yesu aliposema mwanangu umesamehewa dhambi zako. Na sasa jamaa anamkufuru Mungu. Anasema amemsamehe dhambi zake. Yesu akamwambia hivi, kipi kati ya hivi ni ngumu? Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au kumwambia jitwike godoro lako na uende? Ipi ni ngumu? Kwa sababu Jesus was trying, Yesu alikuwa anajaribu kuambia kwamba kama mnafikiri mimi kumwambia huyu jitwike godoro lako, I mean umesamehewa dhambi, vipi kuhusu hii jitwike godoro lako na uende? Kwa sababu hata nyie mnaweza pia kusema hivyo hivyo, umesamehewa dhambi zako. Nini evidence? Nini ushahidi wa kwamba huyu mtu amesamehewa? Sasa nampa amri mtu huyu ambaye mmemwona siku zote ameparalyze tangu kuzaliwa kwake, namwambia jitwishe godoro lako na uende. Kwa unaweza kuona walikuwa wanauliza, ehe, umepata mamlaka wapi ya kufanya vitu unavyofanya? Yesu anauliza, ehe, na Yohana? Wanakaa pembeni wanajadiliana. Tukisema kuhusu Yohana watasema sasa mbona hamkumwamini? Tukisema vitu vingi, yani unaona wanatengeneza yote waliokuwa wanayazungumza, mwisho wa siku wakajua kweli, lakini wakaamua tu kukataa. Wakamfuata wakasema hatujui. Yesu akawajibu akamwambia, na mimi sitawaambia mamlaka haya nimeyapata wapi kufanya nayoyafanya. So kutana na mtu anakuambia Goodluck sio mwimbaji wa Injili, anafanya sijui aina gani ya muziki yoyote ambayo anataja, hamtaji Yesu na vitu vingine. Ni ufarisayo, ni roho ya wafarisayo ambayo ipo inafanya kazi kwenye kanisa, na unatakiwa tu ujue kwamba ipo. Fanya shughuli ambazo unajua hizi zina uwezo wa kuleta utukufu kwa Yesu. Achana hayo maneno.
Kuna watu wengine ambao wanahusisha hapo kwenye ukimya, uimbaji na kutoka kwenye ile baada ya kupokea zawadi kutoka kwa mtumishi wa Mungu GeoDavie, na ukimya ukatokea pale, na pia wanahusisha pia ile aina ya uimbaji ambao uliutumia katika ambapo wimbo ambao mtumishi wa Mungu GeoDavie yeye aliutaja kama wimbo ambao anaupenda na umekuwa ukipendwa na vijana wengi, hasa hususan ambao hawako makanisani pia. Ni kama wameona kama ni sehemu yao pia ya kuona kwamba kuna faraja ambayo imetoka kwa Goodluck. Ukimya huu na hii zawadi vinahusiana vipi hapa?
Waliosema hivyo wanaweza kukwambia uhusiano, sababu niamini mimi, hakuna kitu ambacho mtu anasema ambacho hajakitafakari kwanza, amekifikiri kwanza kabla ya kukitamka. Ndio sababu hakuna, Yesu akamwambia hakuna kitu kinaweza kumtia unajisi kinachomwingia, bali kile kinachomtoka. Kwa nini unakaa unatafakari kwanza dhambi yako, unaitafakari Kama ni kulewa, unatafakari juu ya ulevi kwanza. Kama ni uzinzi, unatafakari juu ya hiyo zinaa utaenda kufanya. Unatafakari kwanza, alafu kinapotoka tayari kinaleta matunda ya kukutia unajisi. Kwa hiyo chochote kile ambacho nasikia mtu anakitamka, muulize kilichoko nyuma yake, atakwambia, kwa sababu ndani yake ameshatafakari vya kutosha. Kwa anayo majibu yote, hauhitaji kupata majibu kutoka kwangu.
Kwa hakuna uhusiano kati ya zawadi pamoja.
Aliyetamka ndio anaweza kukwambia uhusiano. Mimi nitatamkaje ikiwa sijasema chochote? Nimekaa kimya tu.
Okay, tuzungumzie, hatumuoni sana Goodluck katika akipata mialiko kanisani, makanisa mengi. Hii ni kwa sababu zipi? Lakini tunamuona Goodluck Gozbert sana kwenye majukwaa, mikutano ya Injili, lakini baadaye tunamuona Goodluck kwenye akiwa kwenye mialiko ya kawaida, kama nazungumzia mialiko ya kawaida ambayo inakuwa tofauti na kuwa makanisani. Kwa nini makanisani hatumuoni sana?
Well, nimekuwa na kama mwezi mzima Marekani, na huko kote nilikuwa na mialiko ya makanisa kote, na hakuna posti hata moja umeona nimeposti nikiwa naimba kanisani.
Na tuliona
Kwa nini? Kwa sababu hata mimi ninapoenda kanisani naenda kuhudumiwa. Umeelewa? Kwa hiyo mialiko iko mingi sana ya makanisa. Isipokuwa nitakwambia kitu kimoja. Mara nyingi watu wa roho za Farisayo watanyanyuka, watazungumza kitu chao pia. Sasa huyu bwana hawezi kualikwa hata kwenye makanisa. Mimi kwenye kanisa langu huyu siwezi kumwalika. Umenielewa eh? Bila kujua kwamba okay, mimi simtumikii Mungu ili nialikwe kwenye makanisa. Kwa nini? Kwa sababu walioko kwenye makanisa hawahitaji daktari. Hawahitaji daktari. Kwa hiyo ninapoenda kanisani mimi naenda pia kupokea. Umeona? Yeah.
Tanzania kuna makanisa mengi, kuna baadhi ya watumishi ambao pengine wanapotoa mialiko kwa waimbaji kama nyinyi, kuna watu ambao wanalalamika kuhusiana na gharama kumsafirisha Goodluck kutoka sehemu moja, labda pengine ni mtumishi yuko Mwanza na anakuhitaji wewe uko Dar es Salaam. Kumekuwa na ile usafiri, kumekuwa wanataja masharti pia, na mara Goodluck hawezi kusafiri na basi, anataka ndege, anataka hiki, anataka milioni kadhaa na nini. Gharama ziko vipi katika kupata mialiko?
Umeshasema mimi sialikwi. Sasa kwa nini niseme kuhusu gharama? Mimi sialikwagi, tuseme.
Kuna watu wanaotaja kwamba pia gharama zako ziko juu pia katika makanisa.
Mimi sijawahi kupigiwa simu na mtu
That's why wachungaji wanaogopa zile gharama pia.
basi hayo maneno inabidi wachungaji wazungumze nao watu. Mimi sijawahi kuzungumza na mtu yoyote, na nimetoka kukwambia kwamba nimekuwa naalikwa makanisa mengi. Sema sina kawaida ya kuposti ninapoalikwa. Haina ufahari wowote kukuonesha kwamba leo nimealikwa huku na huku na huku ili iwe nini. Tunapoenda tunaenda kutumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. So haina utukufu wowote mimi kuanza kukwambia mimi ndo naongoza kwa mialiko. Inakusaidia nini? Inajenga vipi mwili wa Kristo pale ninapozungumza nimealikwa sana kuliko mtu mwingine yoyote? Haisaidii. Ndio maana unaona hata kuposti wasiposti. Ukiona nimeposti kitu kwamba niko sehemu fulani, ni kwa sababu hilo kanisa husika wamenitaka mimi nifanye hivyo, kwamba bwana posti pia kwenye mitandao watu wajue utakuwepo, ndo na posti. Lakini wakinialika kawaida huwa naenda na hudumu, nikimaliza naondoka. So si posti. Na ukisikia sijui oh gharama zimeshindwa kweli, labda wapo wanaoshindikanika, hawabebeki, hawawezi kuitwa.
Hivi gharama zinakuwaje kuwepo gharama pale?
Mfano tunapoongelea gharama, sijajua watu wanapoongelea gharama wanaongelea gharama zipi. Mfano, kwa nini wanakuleta?
Kosti ya kukupata na kwa ajili ya
Kwa nini wanakuleta? Tunatakiwa tuanzie hapo. Kwa nini wakulete? Yesu alimkuta mwanamke mmoja kisimani. Yule mwanamke alikuwa ni Msamaria. Katika mazungumzo yao nitanakili vitu vichache tu Yesu alisema. Alimwambia sasa imefika. Sasa huu ndio wakati, na wakati ndio huu sasa umekuja ambao waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Conversation ya Yesu na yule mwanamke ilikuwa juu ya habari ya kuabudu, ibada. Kuna wangesema tulikuwa tunaabudu milima ile na vitu kama hivyo. Yesu akamwambia no, sasa imekuja wakati umefika, na ndio sasa wakati ambao alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe kama Yesu kwamba mimi kwa uwepo wangu hapa tayari nakuja kutengeneza mazingira ambapo muabudu yoyote anaweza kuabudu kokote alipo. Nataka kusema nini? Kwamba unapoongelea kwa habari ya ibada, Ibada haihitaji mwimbaji maarufu ili Mungu ashuke. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Ibada haihitaji kabisa mwimbaji maarufu ili Mungu ashuke. Moja kati ya sifa za Mungu ni kwamba yuko kila mahali, si ndio? Na unafahamu Biblia inasema niende wapi nijifiche na uso wako, hata nikitengeneza kitanda changu sawa kuzimu, bado Mungu uko hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko kila mahali. Ni moja kati ya sifa za Mungu ya kuwa kila mahali. Unaelewa? Na Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi niko tayari, niko katikati yao. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuhudumia watu wake popote, katika namna yoyote, kwa idadi yoyote waliopo. Tukishasema tu ni wawili, kuna fellowship moja mbili, yeye yupo katikati yao. Kwa nini mchungaji unahitaji mwimbaji maarufu ili aje kuimba? Walioko kanisani kwako hawatoshi. So tuanzie hapo kabla hatujaanza kujadili hizo gharama wanatajiwaga na waimbaji. Pengine wao ndio wanawapa kiburi waimbaji kutaka gharama kubwa, kwa sababu wameshindwa kuheshimu kwamba okay, popote ambapo tupo tumekusanyika kwa ajili ya jina la Kristo, Mungu yupo katikati yetu. Kwa hatuhitaji kuwahamasisha sana watu ili wajue Mungu ana uwezo wa kuwatembelea.
Lakini wanaamini kwamba kuna waongofu wapya ambao pengine ni wafuatiliaji wa kazi ya mwimbaji maarufu.
Sasa hao si watafuatilia kwenye mitandao?
Wanahitaji pale pale kuwapata kwa ajili ya huduma.
Si waongofu hao wawatafute binafsi. Mawasiliano si hapo. Nataka kumuona mwimbaji gani? Goodluck, mpigie simu binafsi, mwambie nataka nikuone, uko mkoa gani? Niko Tanga. Acheni hizi huduma hao waongofu wapya wazione. Nyie msiingie ili muache kulalamika kwamba kwa nini wanatupa gharama za juu. No, hapana. Kuna kitu binafsi extra au watumishi watakuwa wanakitaka. Na najua baada ya kauli hii kuna wengine wanasema mimi siwezi kumwalika. Ni sawa tu, hata usiponialika sina hasara yoyote, ila ukweli nitausema. Wako waimbaji wengi hapo kanisani ambao huwezi hata kuwapa pesa ya nauli, huwezi kuwagharamia gharama ndogo ndogo ambazo zingewasaidia kwenye kuendesha maisha yao ya kila siku. Unapiga simu mwimbaji kutoka sijui Dar es Salaam, Arusha, umwalike, umlete hapa, afike aje aimbe, ndio nini? Hapana. Kwa hiyo ukimpigia simu mwimbaji mmeshindwana gharama, awe ni nani, mwache, shughulika na unaowaweza basi. Yeah.
Sawa. Kuna mwaka fulani ambao ulipanda kwenye jukwaa pia na iliingia pia kuona kwamba Goodluck Gozbert haimbi kama huduma, anafanya uimbaji ama anafanya biashara ya muziki. Hili pia liko vipi kwako? Atumiki huduma, ni biashara.
Mimi kuanza kujadili mambo ya Wafarisayo utaniua. Siwezi kuyajadili kabisa kwa sababu mtazamo wa mtu namna anavyokuona. Baada ya Yesu kuwa amekufa, yalipotokea matokeo ya kutokea giza la kuanzia muda fulani mpaka saa 9, yuko mtu alitamka akasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. So hiyo inakwambia kabla ya hapo alikuwa anajua huyo sio mwana wa Mungu.
Mwana.
Acha Mungu ajieleze. Sina haja ya kujitetea, kukuelezea unajua mimi ni mtumishi, natumika, namtumikia Mungu. No, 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 no. Acha matunda ya Kristo mwenyewe yajitambulishe kwamba huyu ni nani.
Okay.
Si hivyo tu, ni rahisi.
Baada ya hapo tunamtegemea Goodluck Gozbert kwa mchungaji.
Baada ya hapo kwenye nini? Kutoka kwenye hayo majukwaa au baada ya hayo maneno yote Mafarisayo wanayosema au kutoka kwenye nini?
Baada ya kutoka hapo, baada ya uimbaji sasa, ukimya huu pengine Goodluck anatengeneza ministry yake sasa kanisa ama
Acha kufikiri fikiri Goodluck atafanya nini. Hapana, acha. Mimi utumishi ni wito, sio ndoto.
mbali na uimbaji tunakusikia ukiwa ni mwalimu wa neno. Kwa hiyo unaelekea kule mwalimu wa neno la Mungu.
Na ndoto za kuwa sijui nani, hapana. Hapana, sijasema chochote kuhusu hayo. Sijui mahali Mungu ananipeleka. Niko hapa kutii kile anasema.
Amen.
Amen.
Neno moja sasa kwa watu ambao wanafuatilia huduma yako na ambao wanabarikiwa na naamini kuna wengine ambao wako karibu.
Nawapenda sana. Nawapenda sana na niwaambie tu ni mjumbe wa Kristo ambaye kama kuna kitu naweza kuambia ni kwamba Kristo ni kweli, ni hakika, ni uzima, ni maisha, ni kila kitu, ni amani ya maisha yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru sana kwa interview.
Tutegemee wimbo mmoja pengine.
Ama kutegemea kazi nyingine zinazoanza tena baada ya ukimya huu wa miezi karibia 8.
Sijui mambo yametegemea. Kwa habari ya nyimbo, zitatoka tu nyimbo, nyimbo zitatoka tu, sijali. Zitatoka tu.
Ni lini tunapohitaji kuzipata?
Zitatoka tu.
Ama unatengeneza album nyingine tena?
Kwa sasa sijapanga hiyo ratiba, lakini zitatoka nyimbo, wala hata usijali.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Amen. Hii ni exclusive ambayo nilikuwa nayo na Goodluck Gozbert ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna baadhi ya mambo ambayo ameyataja hapo na vile ambavyo amesema kwamba maneno ya kifarisayo au ya mafarisayo hawezi kuyasikiliza ama hawezi kuyajibia. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wa kumtazama mtu na kumuelewa mtu na pengine kuelewa kile ambacho Mungu amemuitia. Mimi naitwa Eric Audax. Asante sana kwa muda wako kwa kuweza kufuatilia hapa Promover TV.